إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار بهداه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدعة والنار. يا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فاتقوا الله وأطيعوه، فلا تغتروا بدنياكم فإنكم مفارقوها إلى أخراكم، كما قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Sifa kamilifu zinamstahiki Allah. Sala na salamu zimwendee mbora wa manabii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yana ahlize kiram na sahabaze na wote Waislamu wazuri. Nasi tumuomba Allah atuweke miongoni mwa Waislamu wazuri. Ya ibadallah, fa'lam fa inna al-ghayata al-khalq al-insan an na'budu Allah wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Fahamu mwanadamu ya kwamba malengo ya kuumbwa kwako wewe binadamu ni kuja kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kumpwekesha na kutokumchanga ima kumshirikisha na chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qala Allah ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na kwa halo aliyazungumza hayo Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kuwaumba binadamu na majini isipokuwa ni kuja kumwabudu, ai liyuwahidun, ili kuja kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio malengo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayamuumbia kwayo mwanadamu. Kila mwanadamu ambaye ataelewa malengo hayo, aliye kwake ibada ni kitu muhimu, kwake ibada ni kitu cha kushikamana nacho, kwake ibada ni kitu cha kuheshimu, kwa kuwa bila ya ibada mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda na hasara. Fahamuni ndugu zanguni Waislamu, anna al-ibadat da'amatu min da'aim al-iman. Afahamu mwanadamu kuwa ibada hizi tunazozifanya ndizo vigezo ambavyo vinampelekea mwanadamu kuonekana imani yake, ndiyo vitu ambavyo vinasimamisha imani ya Muislamu. Ibadati tofauti ambazo tunatembea nazo Waislamu ndizo zinazotupelekea sisi kufika kwenye daraja ya imani, bal hiya tarjama tatbiqiyya liliman, bal ibada hiyo ai tafsiru liman. Ibada hizi ambazo tunaishi nazo Waislamu Ndizo zinavyomtafsiri mtu kwamba ameipata imani. Hauwezi ukajinasibisha na imani ndani ya Uislamu. Hauonekani unaswali swala tano kwa siku, hauonekani ukiifunga Ramadhani, una pesa huonekani katika viwanja vya hija, una mali hauonekani katika hisabu wanaotoka kutoa zaka ya mali, unaishi na jirani zako kwa ugomvi, huna birrul walidaini, unaishi na wazazi wako kwa ugomvi, unaishi na ndugu zako kwa matatizo, unaishi hausuluhishi matatizo ya watu. Haya yote ambayo yanaitwa ismul ibada, hatukuoni kwayo, hauwezi ukajinasibu na uchamungu, hauwezi ukajinasibu na imani, kwa kuwa imani Waislamu, hizi ibada tunazozifanya ndio zinakuja kutuletea tarjama ya imani, zinakuja kuonesha kama huyu ni mcha Mungu, huyu ni mu'min. Pindi tutamuona mtu ameshikamana na ibadati tofauti, ndiyo wako munafikuna ambao wanafichama ndani ya ibada, ndiyo, lakini hakuna waaminifu ambao wako nje ya ibada. Maana muaminifu lazima utapatikana ndani ya ibadati tofauti. Na ibada Waislamu ismu jami' fi kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal af'al sirran wa alaniya. Hivi vyote vikikusanyika ndiyo ibada hii ambayo tunaizungumza, kila analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuliridhia katika maneno na vitendo vya siri na vya dhahiri, vyote hivi ni ibada. Tusikalii tu kama ni swala peke yake, la, hauwezi ukaswali uko na shana, unachana watu, unavuruga familia za watu, unachonganisha watu. Hauwezi ukaswali una mali ukakataa kutoa zaka ya mali. Hauwezi ukaswali una mali umekataa kwenda hija. Ibada zinakusanyika zote, zinaungana Waislamu. Ibada ni mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake kutokutegemea kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada Muislamu ni kumsaidia ndugu yako mwenye matatizo, hii ni ibada. Kuunga undugu kati yako na jirani yako, hii ni ibada. Kuwafanyia wema wazee wawili, kumfanyia wema mke wako, mke kumtii mume wake, hizi zote ni ibada Waislamu. Ni neno la ujumla linalokusanya Waislamu kila analolipenda Allah na kuliridhia katika maneno na vitendo ya siri na dhahiri, ndiyo ibada aliyotuwekea nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hiyo Muislamu akiikaa nayo, hiyo ndio tatbiki ya iman ambayo inatafsiria kwamba wewe ni mu'min, kwa kuwa unaishi vyema ndani ya nyumba yako, unaishi vyema na majirani zako, unaishi vyema katika misikiti, katika swafa ukosekani Muislamu. Katika anapokutaka Allah hakukosi, anapokataza Allah umejiepusha. Huu ndio unahesabika kama wewe unaifanya ibada na wewe ni miongoni mwa waumini ambao wanajulikana katika Uislamu. Waja wa Allah, atupikilie hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema siku moja waliikaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume akawageukia masahaba akiwepo Abu Huraira, anasema akatuangalia Mtume kisha akatuuliza, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum, mnaonaje nyie masahaba zangu lau mto utakuwa unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu, yaktasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, katika mto huo anauoga ndanimo mja mara tano kwa siku. Hal yabqa min daramihi shay? Mtume anauliza masahaba, mnaonaje mto unapita mbele ya mlango wa umoja wenu mara tano kusiku, anauoga ndani ya mto huo? Je, mtu huyo anayeoga mara tano kwenye mto unaopita mbele ya mlango wake itambakia chochote katika uchafu mwilini mwake? Majibu anasema la wallah, hawezi akabaki na uchafu wowote. Muislamu ambaye mto unapita mbele ya nyumba yake na si kupita tu, bali anauoga ndanimo mara tano kwa siku. Tunaambia kadhalika salawatul khams, hivyo ndivyo ilivyo sala tano kwa siku. Muislamu umeiacha vipi swala? Utaishi vipi bila ya swala?
Unaishi vipi kwa kusali unapotaka, japo unasali lakini hauchungi muda wa sala. As-salah awwalu ma yuhasabu bihi al-'abd yawm al-qiyamati as-salah. Swala hii ambayo itahesabika ya kwanza kuhesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama, swala. Was-salatu imadu ad-din, swala hii ndio nguzo inayoshika dini. Waman aqamaha faqad aqama ad-din waman tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ndio nguzo kuu ya dini ambayo ukiishika na kuisimamisha umeisimamisha dini, na ukiiacha umeiteketeza dini Muislamu. Swala hii ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba, ni sawa na mto unaopita mbele ya mlango mmoja wenu, anauoga mara tano kwa siku, atabakia na uchafu. Kaambia kadhalika salawatul khams, hivyo ndivyo zilivyo swala tano kwa Waislamu. Yamhu Allahu bihinna khataya, Allah anawafutia madhambi, anawafutia maovu kupitia swala hiyo. Kila siku Allah anawafutia mara tano. Kila swala baina ya swala na nyingine swala anasamehewa Muislamu. Unaishi vipi bila kuswali? Imekuwa shughuli yako ni bora kuliko swala. Ulikuwa ubize wako ni bora kuliko swala. Ima nafasi uliopewa na jamii, nafasi uliopewa na serikali, cheo, mali, nafasi, ndivyo vinakupelekea usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kinakufanya usiwe wewe na Allah karibu? Kwa kumwitika Allah subhanahu wa ta'ala na kumsujudia. Sehemu bora ambapo mwanadamu karibu na Allah, karibu na Allah muumba wa mbingu na ardhi, huwa fi sujud, ni pale mwanadamu anakuwa ndani ya sijida, amemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi tunaishi Waislamu na ibada tuzimweka nyuma ya mgongo, tunaishi tunavyotaka sisi na tuishi unapotaka Uislamu tuishi leo. Atupokelea Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhuma. Yasikieni Waislamu matunda ya mtu kuishi na Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir anapokea hadithi, anasema jaa ar-rajul, amekuja mtu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu kwa Mtume na kumuuliza, araait ya Rasulullah, unaonaje idha sallaitu almaktubat, unasemaje ya Rasulullah, nikiswali zangu swala tano kwa siku kwa muda wake, alfajiri muda wa alfajiri, dhuhuri muda wa dhuhuri, asri, maghrib na isha kwa muda wake. Sio mtu anaswali utafiri anaswali kisimamo. Araait ya Rasulullah idha sallaitu almaktubat, pindi taswali swala zangu zenye ziko kwenye nyakati yake zilizopangiliwa kwetu, zilizoamrishwa kwetu bila ya sunna, ni swali sala za faradhi tu. Wasamtu Ramadhan, na nikafunga Ramadhani peke yake. Huyu anakuja kutafuta njia, kwa lugha nyingine njia ya mporomoko. Atapata aje pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hawezi akabuni, lazima muulize Profesa wa umma Mtume Muhammad. Ndio anakuja kumuuliza, unaonaje ya Rasulullah, nikiswali sala tano kwa siku, nikafunga Ramadhani, wa halaltu alhalala wa haramtu alharama, kisha nikahalalisha iliyokuwa ya halali. Hapa tumefeli wengi. Ikija pesa hutaki kuangalia imekuja na hukumu gani. Dili ni nyingi leo na nyingi ni za haramu. Wallah, dili ni nyingi leo, kazi ni nyingi leo na nyingi ni za haramu. Matukio maisha yanakuwa magumu na watu wanatumika usiku na mchana. Wahalaltu alhalal, nikahalalisha ilivyokuwa vya halali, ima nikaiendea halali, nikashikamana na vya halali. Waharamtu alharam, na nikaharamisha vya haramu, nikaepukana na vya haramu. Adkhulu aljanna, anamuuliza Mtume Muhammad, je, nitaingia peponi? Mtume anambia naam, Ilikuwa inatosha Mtume kumwambia naam, kuwa ni jibu limetosha, lakini Mtume anaongeza anasema walladhi nafsi biyadihi. Hichi ni kiapo cha Mtume Muhammad. Alikuwa na desturi ya kuapa kiapo hichi kwa yule na muapia yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Wallahi, leo tunaapa viapo vingapi Waislamu? Haikuwa in tawqid Mtume aliweka kumuonesha kwamba nalokuambia ni haki, ukifanya hayo nao mtaingia peponi. Walladhi nafsi biyadi, namuapia yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Leo tunasema wallahi kila wakati. Mtu anamwapia hata mwanamke, wallahi ukiingia kwangu ukitoka sikuridhisha utaniita siko mwanaume. Unamwapia mtu katika zinaa, unamwapia mtu unafanya ghishi katika biashara, wallahi hautopata pengine bei kama hii, na unajua unampiga. Tunamshahidiisha Allah katika uongo, kuchoma viapo hivi. Leo mtu alikuwa Muislamu, hauwezi kumwambia ndio akakubali kama ni ndio mpaka useme wallahi. Jina la Allah haliapiwi kila kitu Waislamu, lina sehemu zake, watu wamwape Allah. Imefika ndio mwisho wa kukuamini, nifanye aje? Mwapie kwa jina Allah, kwa kuwa unasadikisha kwa Allah ni shahidi wa hili. Kila utakaloliapia fahamu ya kwamba unasema Mungu wewe Allah, wewe ndio shahidi wa ile ambalo alisema, wewe ni shahidi wa ile ambalo aliapia, wewe ni shahidi wa kitendo hiki, wewe ni shahidi wa hali hii. Mnamjua kila mmoja anachokifanya kwa anapomwapa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwapia mja ule akamwambia Rasulullah, na kwenda siendi kufanya zaidi ya hivi nilivyokuuliza, naenda kupiga sala zangu 5 kwa siku, nisubiriane Ramadhani, nijiweke sawasawa na halali, nijiweke mbali na haramu, niingoje pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaelekea masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aflaha hadha in sadaqa, huyu tayari amefaulu huyu bwana anayekwenda, kama amesema ukweli, kama anaenda kuishi kama alivyouliza, tayari ameshafaulu, pepo ya Allah iko naye. Leo haramu ni ngapi tunaishi nazo, sirran wa alania, kwenye siri na kwenye macho ya watu. Leo kama kamare zina majina mengi ambayo zimepewa. Kamare zimekuwa leo ndio dini la kila mtu, na majumba yengine yawapangisha watu wa kamare, kwa kuwa sio vile vya kusheta ni sheti, ni mashine zimekuja leo, ni simu zinatumika. Vijana leo wameingia katika kamare tofauti. Leo wazee wa mjini wanauza unga, jamii imeanza kuharibika. Leo watu wanashamiri, unaona alhamdulillah, ukimwangalia kumbe unga anaharibu jamii. Haram. Afadhali nipate maisha ya kwa Mungu, tutajuana, kila mtu ana yake. Ndio kauli inayotumika, na sio na ile ana lile. Allah atakuhukumu huku, unaitarajia hukumu ya Allah katika maasi. Tubu ila Allah, tumrejelee Allah, tutubu Waislamu. Hali ya kiyama si nyepesi, kama ni nzito anapokufa mtu leo duniani, unasema aje siku ambayo yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataibadili ardhi hii aweke ardhi nyingine na mbingu, ataiondoa ardhi hii Waislamu, na ardhi hiyo itakuwa mfano wa chuma. Jua liko kwenye dhiraa moja na utosi, linauchoma utosi wa mwanadamu. Kila mmoja atazama kwenye jasho lake kadri ya maasi yake. Leo unasema kila mmoja ana yake, atakuhukumia Allah. Unaivamia haramu na halali hauonekani. Waislamu, hiyo siku ambayo inatungoja mbele Waislamu si nyepesi. Itakuwa nyepesi kwa ambao utarudia kwa Allah ukweli wa kurudia, na wewe ambao unaona una haki ya kufanya kila unalolifanya bila kumrejea Allah, ole wako, ujue ibada ndio itakuokoa mbele yake Allah. Ibada ambayo utaitekeleza kwa kuzingatia shuruti zake ambazo tuzungumza katika khutba ya pili. Waislamu mzingatie hayo, ndio atakufikisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث بكريم السجايا وشريف الصفات، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار بهداه إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، إذن أصناف الناس أربعة. Wamegawanyika watu, wamejengeka watu katika makundi manne. Thalathatu asnaf au thalathatu asnafin khasirun, makundi manne yamegawika ya watu, lakini makundi matatu ni yenye hasara. Makundi matatu katika watu ni yenye hasara. Man la ikhlasun wala mutaba'ata indahu khasir, yule ambaye ameishi na Allah, ameishi ndani ya Uislamu, hampwekeshi Allah katika mambo yake, haufanyi mambo kwa ajili ya Allah na haufanyi alivyokuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umejichukulia mfumo wako wewe wa kuishi, khasir, amepata hasara huyo. Yule ambaye kauchukua mfumo wa maisha, kila analolifanya ni yeye anapotaka kufanya, hamwangalii Allah, kila analolifanya angalia alifunza vipi Mtume Muhammad, huyu ameipata hasara. Ibada yote ambayo utaifanya haina ikhlas, haina mutabaa, kashirk, kama shirki ni kufanya haumtegemei Allah na unafanya kama vile hakufunza Mtume Muhammad, utapata hasara. Ndio wale ambao wameleta leo ruqya za ujanja katika Uislamu, matapeli wafumu, leo wanajiita walimu na mashekh, na wengine wanajipa na jina la sheikh ili ujue ni dini hii. Ukienda ukiingia kwenye vyumba vyao, la haula wala quwwata illa billah, hakuna dini, hakuna ikhlas wala mutabaa. Ni mtu kaunda vya kwake, kaweka dawa zake, kaweka na vizingiti vyake, anakuonesheni ni dini. Khasir, pata hasara Uislamu kwa kuwa amezua mambo katika dini. Waman indahu ikhlasun wala mutabaa indahu khasir, na ule ambaye atakuwa na ikhlas, anafanya matendo kwa ajili ya Allah, lakini akafanya kinyume na alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khasir, na huyu amepata hasara. Wako jamaatu tabligh, ukiwaangalia wanafanya mengi kwa ikhlas. Wengi vijana walizoingizwa katika kundi hizo wanaingia, wanajisikia wanaenda kumtumikia Mungu, wanatengeneza imani zao, lakini njia wanazozipitia si njia alizojifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaingia katika hasara. Waman indahu mutaba'atun wala ikhlas indahu khasir, na yule ambaye atakuwa anamfuata Mtume, anafanya mambo tunaona ndo mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini ndani ya nafsi yake hamuangalii isipokuwa mwanadamu, aangalii isipokuwa maslahi. Na hapo anaingia maduati wale ambao wanataka watangazie watu dini, kukusanya kundi, kupata waumini wengi, nipate watu, nisikike na mimi. Umechukua malengo kinyume na malengo ya Allah. Tunakuona unahutubu mbele ya watu, ni kweli ni mwenendo wa Mtume, ni kweli alifunza hivyo Rasulullah, unafanya madaris, ni kweli alifanya hivyo Mtume Muhammad, lakini je, nafsi yako unafanya lillah? Khasir. Waman istajma amrayn, na yule ambaye atayakusanya yote mawili, ai al-ikhlas wal mutabaa, yule ambaye atakusanya yote mawili akafanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, na akafanya kama alivyofunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wastaana billahi ala tawqiq ala tahqiq, na akamuomba Allah, akajitegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, athibiti katika hayo, azidi kufanya kwa ajili yake Allah na kufanya kama alivyofunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujiweka mbali na makatazo Aliyokataza Allah na mwenendo aliyokataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la jarama anna hadha huwa alfaiz, hakuna shaka huyo ndio amefaulu. Waislamu, katika makundi manne ya watu yuko mmoja anayefaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni dalili ya kwamba Waislamu umma mwingi utaingia motoni kuliko wadogo. Walidhalika kullu nasi fi khasara, na kwa hilo inaonyesha kwamba watu wengi wako katika hasara. Lianna thalathata lil arba'a halik, kundi tatu katika nne zimeangamia, kwa kuwa wengine wamefanya ni shirki, wengine wamefanya ya kubuni japo wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wamefanya ipasavyo lakini hawakujitegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wote wamepata hasara, lakini mmoja aliyefanya kama anavyotaka Allah kwa ajili yake Allah na alivyofunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikipatikana kundi moja kwenye kundi nne, bi maana wengi wamepata hasara, wengi wako ndani ya hasara. Sadaqa Allahu lamma qal, amesema kweli Mwenyezi Mungu pale aliposema innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wako ndani ya hasara, wanadamu wako ndani ya hasara. Ni kweli alizungumza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hasara ni kubwa Waislamu katika umma. Tukiangalia umma leo, ni wanani wametengeneza ikhlas wakatengeneza na mutabaa? Bid'a imekuwa nyingi leo hata Burundi, na watu leo wameingia katika dini za rafiki zao, kwa kuwa tu shekhe wa bid'a ni ndugu yake, ni rafiki yake, wanajuana kuliko wa sunna. Hawezi akafata sunna. Mjomba, ndugu, baba, rafiki, kaka, tayari wanamuonea husda, hautaki kujua haki iko wapi. Muislamu hapashi kupata kumbo la anapopigwa mtu vita, jiulize anapigwa kwa nini? Tena kaa uulize, ufahamu, kisha ufahamu utakaochukua, kama unampenda ndugu yako mfate, mwambie vigezo ambavyo naambiwa ni hivi, nipe dalili na wewe ya hivi. Ndio Uislamu, hakuna ushabiki, kwa kuwa mmekuwa pamoja, ni rafiki, ni jirani. Akifanya maasi, akifanya bid'a katika Uislamu hasiambiwi, akiambiwa ni husda. Husda gani Uislamu? Haya yatupelekea kuingia katika hasara Uislamu. Kumbe tujirudie Waislamu, tuirudilie ibada ambayo sharti zake ni mbili. Kwanza kuzifanya kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Msaidie mtu kwa ajili ya Allah, ishi na jirani yako vizuri kwa ajili ya Allah, ishi na mke na mume salama kwa ajili ya Allah, ishi na wazazi na mwanao vizuri kwa ajili ya Allah, njoo uitike msikitini swala munada kwa ajili ya Allah, toa zaka, sadakati, funga saum, fanya ibada zote kwa ujumla kwa ajili ya Allah, kisha uzifanye kama alivyofunza Mtume Muhammad. Hapa ndio utafika salama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah atusaidie. Allah hatuwezi, tumuombe Allah atusaidie kuishi na kufanya ibada kwa ikhlas na kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad. Tukiishi na haya Waislamu katika ibada tumefaulu, na tukiyakosa haya tumehiliki mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamsalia Mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, au kama qala man salla alayya salatan salla Allahu alayhi bi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ani al-khulafa'i al-arba'a Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya dhal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.